Makini Film, the light of artists.
Mkojo umenibana. Nishikie jembe langu mara moja nakuja.
Angalia haraka yako huko usije kukutana na nyoka.
Potelea mbali. Muhimu punda afe mzigo ufike.
Hakika nimepata mwanaume wa haja ya kweli. Najivunia kuwa nawe mpenzi.
Leo ndo naongea hivyo wakati kila siku unanikwepa mpaka nitumie mbinu nyingi ndo nipe.
Hapana, tatizo nyinyi wanaume hamuaminiki. Mkipewa tu mnakimbia.
Ah, wapi? Mbona Lama haja kukimbia? Au nataka kusema hujawahi kuwa naye?
Lama sijai kulala naye mimi, na hata siku akipata nafasi hiyo, sidhani kama atakuwa na ladha kama yako.
Kuna nini? Mbona unalia? Lama. Lama.
Hapana, tatizo nyinyi wanaume hamuaminiki. Mkipewa tu mnakimbia.
Ah, wapi? Mbona Lama haja kukimbia?
Lama, Unapokuwa kimya unamaanisha nini ndugu yangu? Maana nimeacha kazi zangu nimekuja kukusikiliza wewe. Lakini ajabu huongei lolote kama watu tuliogombana. Mtu kama ana tatizo sema. Ukikaa kimya mimi nitajuaje mzee?
Sawa ndugu. Ni kweli na tatizo. Na ndio maana unaniona niko hivi.
Sawa. Ndio uongee na sio kukaa kimya.
Shemeji yako Sima anahisi ana mahusiano na mwanaume mwingine.
Ana mwanaume mwingine? Wewe umejuaje kuwa na mwanaume mwingine?
Nahisi tu. Maana tangu nimeamka moyo wangu hauko sawa.
Ka. Sasa kuwaza tu ndio kuna kufanya uhisi kuwa na mwanaume mwingine. Mimi nikajua umemfumania ndio maana unasema hivyo. Kumbe hisia zako tu ndugu. Hayo ni mawazo tu. Sidhani kama huyu binti atakuwa na mawazo machafu. Lakini kama atakuwa hivyo, tutajua. Muhimu kaa naye huku ukimchunguza. Kama ni kweli utajua kuliko kufika huku ulipo sasa.
Ni kweli hana mambo hayo. Lakini kuna kitu kinanipelekea kusema hivyo. Ukizingatia nilichokiota kwenye njozi na maisha halisia tunayoishi sisi. Huenda kwa kuwa namuheshimu, ndio maana sikutaka kumchezea. Lakini yeye amechukua uaminifu wangu kwake. Ni kama upumbavu.
Sikia ndugu yangu, najua unaumia, lakini maumivu yako sio uhalisia wa Sima. Nadhani Sima anakupenda sana, na sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Mimi naona ni kuchunguza tu kuliko kujiumiza bila uhakika wowote. Sawa? Nyamaza basi ndugu yangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sima. Asante.
Kujifanya unanijua sana wewe.
Sio kukujua tu. Najiamini sina mwingine.
Haya bana, uko poa lakini.
Yeah. Nashukuru Mungu niko poa. Sima. Lengo la kukuita hapa kwanza kukuona. Pia kuzungumza kama ilivyo desturi yetu. Lakini leo nitakuwa tofauti kidogo kama ulivyonizoea. Kwa naomba univumilie. Pia unipe ushirikiano kwa kujibu maswali yangu.
Sawa, zungumza na kusikiliza.
Najua ni muda mrefu umepita mimi na wewe tukiwa ndani ya mahusiano haya. Na uzuri au ubaya, hata ndugu na jamaa zetu wanatamani kutuona ndani ya mahusiano. Ikibidi tuoane. Lakini mimi sijui ni hisia zangu au mawazo yangu yananituma vibaya. Lakini nadhani niko sawa. Naomba nikuulize swali. Je, unanipenda?
Ndiyo, nakupenda.
Unanipendaje? Au unanipenda vipi labda?
Sijui jinsi gani nakupenda, ila nachojua mimi kuna mtu nampenda, na huyo mtu sio mwingine, ni wewe. Sasa sijui nisemeje tofauti na hivyo Lama.
Sawa, najua iko hivyo, lakini bado natamani kujua mengi kuhusu mimi na wewe katika mahusiano yetu. Na nini kilichopo moyoni mwako?
Lakini maswali yako kiukweli yameanza kunitia shaka. Kwa nini unahitaji kujua hayo yote?
Sawa, ila sina maana yoyote zaidi ya kuhitaji kujua tu.
Sawa, acha nijaribu kujielezea kidogo Lama. Iko hivi, mimi ni mwanamke, ninahitaji kumpata mwanaume ambaye ataisitiri nafsi yangu, kunipa miongozo katika maisha yangu na hata kunipa misingi katika imani yangu. Hata ikatokea kudondoka mtu huyo ghafla, nijue nipo kwenye misingi bora. Na kila nikiangalia nani aliyo karibu yangu, na kuona wewe, na kuona ndoto yangu inaelekea kutimia. Hivyo najikuta na furaha sana na amani iliyojaa. Ndiyo sababu ya kunifanya niendelee kukupenda.
Sawa. Je, akatokea mwanaume ambaye hana uwezo na sifa ulizozitaja, ila ana uwezo wa ziada kunizidi, itakuwaje?
Sidhani kama inaweza kuwa hivyo.
Nimekuelewa, ila naomba nikueleze jambo ambalo ndo furaha yangu mimi. Pia kwenye haya maisha ni bora ukanywa sumu kisha ukanywa maziwa kuliko kunywa maziwa afu ukanywa sumu. Maana yangu ni kwamba ni heri ukaniambia ukweli kuliko kuanzisha mahusiano kwa muda baadaye ukanitupa, kipindi ambacho sijatarajia. Utaniumiza sana tena sana. Ni heri ukaniambia sasa kuliko kuziba pengo kwa mbegu ya mahindi.
Nimekuelewa mpenzi wangu. Hayo uliyoyasema hata mimi nilitamani siku moja nikueleze. Kwa kuwa hakuna mwenye kuamini nafsi ya mwenzake, nami naahidi kukupenda mpaka pale Mola wetu atakapokata shauri. Hapo nitakuwa sina jinsi. Kwa kuwa umetangulia kuyaongea hayo, nadhani Mungu pamoja nasi.
Sawa, nimekuelewa. Pia na mimi nitakuwa kama ulivyosema sina.
Sina mwenyewe ndiye huyo